Ujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji popote mahali ulipo, la kwanza tunakupa shukrani kwa kuendelea kutufuatilia na kutuchagua kama kituo bora katika kaunti ya Turkana na hususan katika taifa la Kenya kwa ujumla. Tunakushukuru sana. Kwa niaba ya wasikilizaji wetu na wapenzi watazamaji, tunasema karibuni katika kipindi kizima cha Jamii Sport Village Homestretch. Pia tuna wanahabari wetu waliokita kambi katika viwanja tofauti tofauti, akianza na Almami John Jumanecha miongoni mwa watangazaji wetu wengine. Hujambo na karibu, tuandamane viwanjani kama kawa. Niite Silas Rubani, hapa ndiko nyumbani kwa watu wote. Karibu. Ikiingia siku ya pili kwenye mashindano ambayo yaliyokuwa yamefadhiliwa na Esnyen the KDF, aidha maarufu Esnyen Super Cup, ambayo yamezidi kuingia siku ya pili leo hii, baadhi ya timu zimerudisha shukrani za dhati hata baada ya kuondolewa katika mashindano hayo. Hata hivyo, wachezaji mbalimbali wametaja mashindano ya mwaka huu yamekuwa ya kufana zaidi na yamewatia kuwa katika kiwango cha kufanya kazi pasipo na kuketi bure, na hili limechangia kupunguza utumizi wa mihadarati kwa baadhi ya vijiji. Hata hivyo, timu kubwa kubwa zikiwemo Hillside, the most paid artist, aidha ameweza kulalamikia zaidi baada ya kuuguza majeraha kupitia kwa fundi kocha mwalimu wa soka Turkana, namzungumzia Adei, kwa kuweza kumpakaja na kumpiga Hillside bao 1 bila jibu. Hebu tumsikie akizungumza.
Kwa mashabiki
Mashabiki wetu wasivunjike moyo, kuna next time pia. Tusitake tu tulazimishe ushindi, hatutaki kulazimisha ushindi. Tunasema kuna next time, wacha vijana waende wajipange. Najua vitu itakuwa vizuri, sioni kama itakuwa mbaya. Ni leo tu maybe ndio imetokezea, maybe siku mbaya kwa Hillside, but mbele maybe mambo itakuwa fiti.
Pengine tu kwa yule ambaye anatarajiwa kukabidhiwa jezi, tungependa kumuona pia naye.
Huyo wa jezi ndio huyo, unaweza kuja. Huyu ndiye ameshinda jezi. Hiyo jezi mpe, leta hiyo jezi, leta hiyo jezi. Huyu ndiye ameshinda jezi. So nataka kumkabidhi jezi, hata tupige na yeye kapicha. Shika hiyo, shika hiyo. Huyu ndiye amekabidhi hii jezi, alikuwa ame predict the right score. Alisema Warrior, hata sikuwa naamini kama Warrior itashinda, lakini alitabiri sawa.
Licha ya kwa ubashiri kuonekana kuwekea upande wa Hillside, aidha wengi hawakuvuna, lakini wachache walinufaika.
Kupata jezi jipya, nimeona imeandikwa pale Hillside Football Club 2012. Pengine furaha yako kubwa?
Yeah, nimefurahia sana kushinda hii jezi. Sikuwa nafikiria nitashinda, juu naamini sana Hillside iko na nguvu. Hillside iko na nguvu. Nilikuwa na imani Hillside itashinda, lakini nikasema achana niweke Warrior. Nikasema achana niweke Warrior 1-0. Nimefurahia sana kushinda jezi.
Tournament hiyo ambayo imeendelea kushika kasi sana katika baadhi ya vijiji na viwanja tofauti tofauti. Aidha, vijana wengi wamezidi kupongeza sana hatua ya hivi sasa ambayo wakazi na viongozi kutoka katika baadhi ya vijiji kuendelea kuzidi kuwadhamini vijana kutokana na michezo mingi kuwepo katika likizo hii ambayo imekuwa ndefu. Hebu tumsikie the most paid artist akizungumzia kuhusu timu yake ilivyokwenda nyumbani.
Tujue tulikosea wapi, tulifanya mistake wapi, so tutajitahidi. But vijana walicheza, napenda vijana walicheza game poa, they really play well. Nimependa game yao, game imekuwa vizuri, so tunashukuru. Next time pia tutajipanga, turudi na hiyo, tujue blunder iko wapi, turekebishe, then tutakuwa fit.
Pengine tu tumeona mechi ya leo, pengine kwa wale wabashiri, iliona mlikuwa umeweka zile odds mapema, pengine utakuwa ukiwalisha namna gani wale mashabiki?
Mashabiki, kuna hata winner ako hapa nyuma yako, huyo ndiye ameshinda bet, alikuwa amewekea Warriors 1-0.
Kwa mara nyingine, mara ya pili, Athi Movers wameweza kutuma nyumbani leo majira ya saa 5 ndege ya kwanza kuabiri kupitia kwa kocha wao. Aidha, amesema haamini kilichotokea, lakini katika ulimwengu wa soka chochote kinawezekana. Kutokana na matokeo hayo, aidha Adei akiongoza timu ya Turkana Warriors atakuwa mwenyeji wa kuwakaribisha Lodwar Heroes katika uchanja wa shule ya msingi ya Lodwar Mix kuanzia majira saa 2. Usikose kujumuika nasi, tutakuwa huko kikosi kizima Jamii Sport Village Homestretch kikiongozwa na Alimami John.
Juma Nature, nami Silas Rubani upande wa pili. Kumbuka burudani kemkem, tutakuwa nawe, usikose na usibanduke. Tegea matangazo na unaweza kutufollow maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, Jamii Radio 91.0 FM, People's Choice Voice. Bye bye.